Waliweza kufika ofisini, lakini si hao tu, mara nyingi tunapokea wageni pale kutoka maeneo haya, tunapokea message, simu na kadhalika kutoka maeneo haya, ukiulizia fidia na mkiwa mnazungumzia mambo mbalimbali, hali mnayokutana nayo na kadhalika. Mimi ni washukuru wote kwamba mmejitahidi kutetea madai yenu na sisi tumejitahidi kuwatuliza, kuwaelekeza na kuwasihi, na mkaitikia. Na nikawahakikishia wale viongozi wenu kwamba siku mkiniona nakuja huko ujue nakuja na habari njema. Sasa leo nina habari njema. Pigeni kwanza makofi mengi kwa tunajua kwamba mlikuwa na madai yenu ya fidia katika eneo hili takriban shilingi bilioni 2.9 kwa ajili ya wananchi wapatao 568 na mmefuatilia kwa muda mrefu. Ninayo furaha kabisa kuwafahamisha kwamba fedha hizi sasa ziko ndani ya mkoa wetu wa Katavi.
Julius Mayala, kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ulinzi ambao ametufanyia wananchi wa eneo hili mpaka leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kamati yako au safu yako kuja kutoa wasiwasi, Mungu awabariki sana. Mimi napenda tu kutoa shukrani kwamba mmetutendea haki, lakini pia hoja yangu ni moja katika eneo hili.
Kwanza napenda kumpongeza mkuu wa mkoa kwa ushirikiano alokuwa anatufanyia wakati tukiwa tukienda kwake na kutoa msaada mpaka hii pesa inakuja.
Napenda kusema mama mkuu wa mkoa, asante sana kwa kazi nzuri. Tunashukuru sana wanawake wenzako.
Mimi namshukuru sana mkuu wa mkoa. Ni kweli tumemtembelea kwa muda mrefu, tumempa usumbufu mkubwa, tunaomba atusamehe. Kwa hiyo sina la kumjibu, Mungu atambariki na atamjalia kazi yake. Sina mengi jamani, kama tulimkwaza atusamehe, sisi ni binadamu.